Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Nikukaribishe kwenye Shining Star Heavenly Embassy, madhabahu ambayo Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza mambo mengi ya kiroho. Na leo nataka nikufundishe Mungu anaangalia nini kwa mwanadamu anayemsogelea. Wengi wanahisi ibada, kumjua Mungu ni kutoa sadaka tu. Sadaka sawa ni ibada, lakini je, sadaka tu, kuomba tu, kwenda ibadani tu, sherehe za kanisa na mambo mbalimbali, je, unahisi hayo tu ndo yanayompendeza Mungu? Kwenye maandiko haya matakatifu tunaona siku moja Yesu anawachallenge Mafarisayo. Anawaambia, mungejua mimi nahitaji rehema na si sadaka, msingewasumbua hawa wanafunzi wangu kwa kuwekea sheria na vigezo ambavyo hata haviendani na kusudi la Injili. Sasa ukisoma kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza, nataka tuanzie mstari ule wa 4 mpaka wa 20, uone Mungu anataka nini, anataka leo ufanye nini ili uanze kumpendeza. Tofauti na hapo, ule utaratibu wako wa ibada ambao hauendi kulingana na mapenzi ya Mungu, utakuta hautokuletea matokeo, na unashangaa unaomba, unaishi maisha ya maombi, ya kufunga, ya kufanya vitu mbalimbali, unahisi unafanya kimungu, lakini bado maadui wanakushinda, bado watu wa giza wanakushinda, bado watu wabaya wanakuharibu. Hiyo inakuwa haifai. Lakini unapozingatia haya ambayo utayasoma, utayasikia, ukabadilika, na kupa uhakika utaanza kuona wema wa Mungu kwenye maisha yako. Sasa tusikilize kwa makini hili neno, alafu nitakufafanulia zaidi kile ambacho Mungu kinampendeza kwenye maisha yako. Isaya sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4, maandiko anasema, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mstari wa 5 anasema, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Mstari wa 6, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Mstari wa 7 anasema, nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto, nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa, kana kwamba imeangamizwa na wageni. Mstari wa 8, na binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu, kama kipenu katika shamba la matango, kama mji uliohusuliwa. Kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache, sasa tungelikuwa kama Sodoma, tungelifanana na Gomora. Unaona, haya Mungu anajaribu kuonesha maisha ya mwanadamu ambayo sasa yanazidi kuwa mabaya, hata kama muda mwingine anaona anaomba, anaona ameokoka, au anaona anaishi na anamtegemea Mungu, lakini maisha yake yanakuwa hayafai. Sasa Mungu anachotuonya ni nini? Tuanzie mstari wa 10, Isaya 1 anaendelea, anasema, lisikieni neno la Bwana enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu enyi waamuzi watu wa Gomora. Huu wingi, unaona, anasema huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Anauliza Bwana. Lakini pia anasema, asema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara na kondoo waume na mafuta ya wanyama. Unaona, amejaa nini Bwana? Anakwambia nimejaa mafuta ya kafara na kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami siifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume. Anasema mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Anakwambia msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato kuita makutano siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu Zilizoamuliwa nafsi yangu yazichukia, mambo hayo yamenilemea, nimechoka kuyachukua. Anasema nanyi mkunjuapo mikono yenu katika kuomba, nitaficha macho yangu nisiwaone, maana mwombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Unaona, anasema mtaomba maombi mengi sitosikia, mtakunjua mikono yenu sitopokea maombi yenu. Mtafanya ibada zenu, sikukuu zenu, sadaka zenu, vyote navichukia. Kwa nini? Kwa sababu mikono yenu imejaa damu. Unaposogea mbele ya Mungu au unapoamua kumsogelea Mungu au kumtafuta Mungu, lakini bado unaenenda katika njia zisizompendeza Mungu, hata ufanye chochote, ufanye ibada, utoe sadaka, ufanye nini, hayo yote hayatakusaidia. Ukisoma Isaya 59:1-2 anakuambia dhambi yenu imefanya uso wangu ni ufiche. Lakini pia ukifuatilia maandiko matakatifu zaidi, anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuwasaidia wahitaji na kujitoa na dunia, kujitenga na dunia, yani kuacha dhambi hapa duniani. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo 1:27. Sasa anatupa solution gani kupitia neno hili la Isaya 1 kuanzia huu mstari wa 16 mpaka 20? Anatupa solution hii, anasema jioshe, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. Anasema jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Anakuambia jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatie yatima haki yake, na mtetee mjane, na acha kutenda mabaya. Anasema ukifanya hayo, mstari wa 18 anasema ukishafanya hayo, anasema njoo basi tusemezane, asema Bwana. Anakwambia hata kama dhambi zangu zilikuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakuwa nyeupe kama theluji. Lakini pia anasema zichapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu, jinsi ilivyo nyeupe. Sufu ni manyoya ya kondoo, lakini wale weupe ambao wanang'ara. Mstari wa 19 anamalizia na wa 20 kwa kusema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Maana baada ya hapa anaanza kulaumu nchi hii iliyokuwa njema, kwa nini imekuwa kahaba? Watu walionitafuta, walionipenda, mbona sasa ni waasi? Mbona sasa hawatendi haki? Mbona sasa wamebadilika? Mungu anauliza. Na wewe leo Mungu anakuuliza, kwa nini ulikuwa mwema? Kwa nini ulikuwa unamtafuta Mungu wa roho na kweli? Kwa nini unahitaji msaada wa Mungu lakini umeamua kubadilika katika maamuzi, katika mawazo, katika maneno, katika matendo? Hausamei, unatembea kwa uchungu, unaasi, maombi yako ni ya kisasi, maisha yako hayafai, unaenda kwa waganga, unatambika, unatengeneza maisha ambayo hayamtukuzi Mungu. Unakuwa mbea, unakuwa mdawiti, unakuwa mtu ambaye unashauri watu wengine kuvunja ndoa zao. Kwa hiyo maisha yako leo yanapoanza kubadilika ili kufuata kanuni za Mungu, utaanza kuona wema wa Mungu. Lakini ukianza ukazidi kukaa katika uasi, ina maana mapigo makubwa yako mbele yako na kuangamia kuko mbele yako. Maana maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza 3:8. Lakini pia maandiko yanasemaje? Yule asiyetenda dhambi Ibilisi hamgusi. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 18. Mimi nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.